Mazingira ya kisera yanayowiana.
Often we get the policies right, and very often we forget that the regulatory environment, the laws that are required, have not only to pass through our institutions, but also our lawmakers.
Unaweza kukuta una mazingira sahihi ya sera, lakini vyombo vya usimamizi vinaleta changamoto. Kwa hiyo taasisi zetu zinafanya kitu gani na watungaji wa sheria?
And that sometimes can take a really long time. So while you're thinking about 5 years, our former vice president is sitting on the front row.
Unaweza kukuta mchakato unakuwa mkubwa hapa. Nyinyi mnawaza miaka 5. Rais mstaafu ametuambia hapa, kilichoturudisha nyuma ni namna gani inatumia muda mrefu sana kuhakikisha tuna sheria sahihi na serikali kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji kuja.
What took us back was realizing how expensive and how long it took to put the laws through in governments to have that enabling environment for the investors to come along. So as we support countries, let's support this piece of connecting the policy and the regulatory environment.
Kwa tunapojaribu kuzisaidia nchi kuweza kuungana pamoja, lazima zenyewe ziweze kutengeneza mazingira ya kisera.
The second are the pipelines, and if we really think about the pipelines that need to be designed for this, let's not just talk about energy.
Na sehemu ya pili, tunapozungumzia miundombinu, lazima tuweze kuunda, sio tuzungumzie kuhusu nishati, lakini nishati itaunganisha vitu gani?
What is energy going to connect? And we heard from Ajay, we heard from Akin.
Tumesikia kutoka kwa Ajay na Kim, ni muhimu sana kwamba tuweze kuona mifumo ya chakula ikiwa juu kabisa na ambayo inawezeshwa na nishati ambayo tunaenda kuitengeneza hapa, kwa sababu tunapozalisha chakula ni maeneo ya vijijini, huko ndiko ambako tutakutana na wanawake na vijana na ambao watafurahishwa kuona umeme uliounganishwa, lakini pia kuhusu teknolojia.
It is important that we see food systems at the helm of all of this, and that they are powered by the energy that you will connect, because where we are producing food today is in those rural areas. That's where we're going to connect with women and with young people and excite them about the connectivity to power, but also to technology. With that comes financial services for women.
Na hapo kuna huduma za fedha kwa wanawake, kuna kazi za ugavi.
It comes extension work that doesn't have to go, you don't have to go to a school that is physical, it can be online, but it also opens up the opportunity for e-commerce that we've seen all around the place.
Watu wasiweze kwenda tu shule ana kwa ana, wanaweza kufanya hivyo mtandaoni.
So having connectivity, having technology to food systems is really important.
Biashara pia kuweza kukua, kwa lazima kuwa kuna teknolojia ya kuungana, mifumo ya chakula.
It will, of course, power social protection floors that we need, and we will see that it will address the climate challenges that we have.
Vyote hivi ni vya muhimu sana kwa sababu vitaleta ulinzi wa kijamii na sheria zake ambavyo tunavihitaji, ambavyo vitazuia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
These pipelines are not something we've done very well.
Miundo hii sio kile ambacho tumekishughulikia kwa sehemu kubwa, na hapa napenda kupongeza uongozi wa AJE katika kuhakikisha benki inafanya kazi kwa ufanisi na iweze kuunganisha vyote vinavyohitajika kufanyika, na nadhani ni ujumbe kwa Umoja wa Mataifa na kile ambacho tunacho ili kuweza kufanya kutimiza malengo haya.
So here I'd like to commend the leadership of Ajay in setting the bank in place when he says he wants a more efficient bank and he wants it to connect with what has to be done. That is also a message to the UN and the capacities we have on ground. Those skill sets have to change. They have to change to give better policy advice, to design not tiny little projects, but huge programs that will actually connect people to industry and to the economy itself.
Lazima tuweze kubadilisha mambo, sio tu kutengeneza vimiradi vidogodogo, lakini programu kubwa sana ambazo zitaunganisha watu katika viwanda, lakini pia katika uchumi wenyewe.
So I hope that we can begin to put that surge capacity in place more immediately, because 5 years is going to go really quickly.
Kwa hiyo natarajia kwamba tunaweza kuhakikisha tunaweka uwezo huu wa kuweza kutekeleza haya tuliyokubaliana katika miaka 5.
The third aspect of this is the finance mix.
Lengo la tatu ni kuhusu fedha.
We talk about the domestic resources. We've talked about what monies you can bring from the IFIs, but in the end, the private sector's got to lean in, and it won't lean in if the message is to it is your finance environment's not conducive to us.
Tumezungumzia kuhusu rasilimali za nchi mahalia na fedha zinazoweza kupatikana kutoka katika vyanzo tofauti tofauti, lakini mwisho wakati lazima sekta binafsi iweze kuingia, na ujumbe unaohitajika lazima uwe unaonyesha kwamba mazingira wezeshi yanafanyika katika nchi mahalia.
So we do have to push the credit rating agencies. We do have to look at our financial architecture.
Lazima tuangalie miundombinu tulionayo ya kugharamia fedha ikoje.
Kristalina will be there for us, pushing in the G20 to see can we look at debt and see debt as a different way of attaining some of the swaps that could perhaps bring more fiscal space into the finance mix.
Tunataka tuone, je, nchi za G20 zinafanya nini hapa pia, ili tuweze kuleta uwekezaji mkubwa na ugharamiaji mkubwa pia.
This needs quite a bit of engineering, as we will all find out. When you want to put together the financing for energy, it is not easy, and it requires many people at the table in parallel with what we are doing, the policy and the regulation, designing these pipelines and getting the money ready.
Na hizi ni kazi za kiuhandisi, kwa sababu tunapotaka kuleta mifumo ya kugharamia nishati sio jambo nyepesi kwa watu wengi. Watu wengi wanahitajika, wanahitajika, wasimamizi wa sheria na pamoja na sera lazima viwepo pamoja.
Last but not least, institutions.
Na kitu cha mwisho cha nne ni kuhusu taasisi, sio tu kuhusu kutengenezea watu uwezo, lazima tuwe tuna mifumo ya kiserikali na utawala, wizara na sekta mbalimbali zikija pamoja, na uwezo huu ukiwa unatengeneza ya kazi.
It's not about the capacity building programs we have for individuals. This is about systems of government. This is about government ministries across the sectors coming together and those capacities being inbuilt on the job. We cannot wait to build them and then hope that they're going to survive thereafter.
Hatuwezi kusubiri kuzijenga na tukisema kwamba zitajitegemea zenyewe.
It has to be on the job, and we see a huge cohort of civil servants, of others in the private sector, young people.
Lazima ziwe ndani ya kazi na ziwe endelevu. Na hapa hivyo tunaona kuna wafanyakazi wengi wa serikali na watu pia kutoka sekta binafsi wakitengeneza taasisi, na wengi wao hawapendi kuweka fedha katika kutengeneza taasisi.
So building our institutions, it's not an attractive spend. Ajay, I'm sure that when you go to the board and you want to spend on capacity building, it's a very small part of it.
Nadhani Ajay utakubaliana na mimi kwamba kuwajengea watu binafsi uwezo ni kitu kidogo, lakini kwenye kujenga taasisi ni changamoto sana kwa watu wengi.
If we say this is a large part of it, won't happen. But there are very innovative ways that we can make this happen a lot easier for our colleagues in our sectors.
Naamini kuna njia nyingi bunifu za kuhakikisha kwamba taasisi zinajengwa na wenzetu katika sekta hizi.
We're asking them to produce plan after plan after plan.
Lazima tu tuna mipango na mipango.
If it's not a development plan, it's an energy plan.
Kama ni mpango sio wa maendeleo, basi uwe mpango wa nishati, labda mpango wa NDC.
If it's not an energy plan, it's an NDC. We crowd, the international community crowds countries with these plans.
Jamii ya kimataifa inazipa nchi mahususi mipango hii mingi ambayo haina mwisho.
I think that we can find easier ways of doing this and strengthening institutions to come on behind national plans like we have seen in Tanzania.
Lakini nadhani kwa nini tusizipe nguvu taasisi zikaweza kufanya hivyo, kwa mfano hapa Tanzania.
Last but not least, the summit does have to deliver a level of a momentum, because this is what this has done here.
Mwisho, nadhani mkutano huu lazima uweze kutoa mguso, mwitikio fulani.
We're all here because we believe in the initiative that Ajay and Akin and other partners, Raju, have put forward.
Wote tuko hapa kwa sababu tunaamini katika mpango huu ambao Ajay na Akem na wabia wengine na Rashu wameweza kuutengeneza, na ndio maana
That's why heads of state and government are coming here.
How do we take out, bottle that momentum and take it out so that it's effective in the countries that we have?
Hapa unakuta viongozi wakuu wa nchi na serikali wanakuja hapa kwa sababu lazima waipe nguvu na msukumo katika nchi zote, na ni vigumu kwa sasa kwa sababu marais wanakutana na changamoto tofauti tofauti katika nchi zao, ziwe mambo ya migogoro, ziwe mambo ya kukosekana kwa amani, kwa sababu vijana hawawezi kusubiri kutoka kuona mafanikio katika sera nzuri.
And it's hard right now because presidents are facing all sorts of dilemmas on their desk, whether it is a debt issue or it is a conflict issue or it is social unrest because young people don't have the patience to wait for what will come out of a good policy reform. Here we have to deliver that momentum. That can do, and we have to do that through the partnerships.
Kwa lazima hapa tutoe msukumo mkubwa, na lazima tuweze kufanya hivyo kupitia ubia tulionao, na tuweze kufanya hivyo kwa kupitia rasilimali zinazohitajika kutoka nchi mahalia, lakini pia kwa wabia wote na uwezo wa kufikia masoko haya fedha za kugharamia miradi hii.
But most of all, we have to do it with the resources that are required up front and necessary to get this done. Access to those financial markets will be key. In the end, as we've all said, it is about a life of dignity.
Kwa mwisho, wakati ni kuhusu watu kuishi maisha ya utu na kuto kumwacha mtu yoyote nyuma.
It is about leaving no one behind. But let me just say that that will be the women, the children, the girls, the kids that we talk about today are the future, whose life needs to be laid out right now.
Lakini niseme kwamba hawa watakuwa wanawake, watoto, wasichana ambao tunawazungumzia leo, wao ndio mustakabali wetu, ambao maisha yao lazima yaweze kuongozwa sasa.
We design for it now, not tomorrow, or we will miss yet another generation that will be left behind.
Tunaunda na kuumba kwa ajili ya sasa, sio kwa ajili ya kesho, na sio kusiwe na kizazi chochote ambacho kinaachwa nyuma.
Thank you for having me here, and I can just say that the UN stands with you in solidarity in making this a reality by 2030.
Asante sana, na niwahakikisha kwamba Umoja wa Mataifa uko pamoja na ninyi katika mshikamano huu kuhakikisha huu unakuwa uhalisia 2030.
Thank you.
Un grand merci à Madame Amina Mohamed pour ses paroles pleines de vision et qui a su en quelques minutes redéfinir l'urgence et l'opportunité que représente cette mission.
Tunakushukuru sana Bi Mohamed kwa dakika hizi chache ulizotuambia fursa zinazopatikana katika ajenda hii 300.
Vos mots ne sont pas simplement inspirants, ils sont un appel clair à l'action et un rappel que ensemble, nous avons non seulement la responsabilité, mais aussi la capacité de transformer l'avenir énergétique de notre continent.
Sio tu kuwaza na kuwa na mawazo, lakini kutengeneza magoli yanayotekelezeka na vitendo kabisa. Kwa hiyo kuonyesha umuhimu na uwezo tulionao wa kubadilisha mustakabali wa nishati kwa bara letu la Afrika.
Distingués invités, Mesdames
Waheshimiwa.